Yes, mtazamaji wa Global TV ni kukaribisha katika Global Sport. Jina langu naitwa Aaron Felix. Kubwa leo hii nakuletea kuhusiana na kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye anaitwa James Kotei ambaye anahusishwa kujiunga na miamba ya soka ya Ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya soka ya Yanga. Kiungo mkabaji James Kotei raia wa Ghana amefunguka tetesi za usajili wake zikimuhusisha kutua Yanga. Kotei aliyetumikia Simba kwa kipindi cha msimu mitatu kuanzia 2016 aliachana na timu hiyo mwishoni mwa msimu uliopita na kujiunga na Kaizer Chiefs ya nchini Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 3. Mghana huyo tangu atue kwenye kikosi cha Kaizer amekuwa hana maisha mazuri huku akitumia muda mwingi kuishia benchi. Amedumu kwenye kikosi hicho kwa muda wa miezi 6 tu na sasa anatajwa kurudi Tanzania huku safari hii akihusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Wakati taarifa za yeye kurudi Tanzania zikizagaa kila kona, Sports Extra likamtafuta na kuzungumza naye juu ya ishu ya kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga. Kotei ambaye aliipa Simba ubingwa wa kombe la FA mara moja na ligi kuu bara mara mbili alisema taarifa hizo za mimi kurudi Tanzania si za kweli, ingawa huku Kaizer wanataka kuvunja mkataba wangu. Hivyo imekuja baada ya kocha kuleta wachezaji wapya ambao ndio anawatumia huku mimi nikikosa nafasi. Sijaambiwa chochote na wakala wangu kuhusu kujiunga na Yanga, lakini yupo bize anafanya mchakato wa mimi kwenda kucheza Ulaya. Siwezi kubaki hapa Kaizer, lazima tuvunje mkataba. Yanga katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo lililofunguliwa Desemba 16 mwaka jana na kutarajiwa kufungwa Januari 15 mwaka huu, tayari imeshawasajili nyota watano ambao ni Ditram Nchimbi, Tarik Sefu, Adeyu Saleh na Haruna Niyonzima. Hizo ni taarifa ambazo zinamuhusu kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ambaye kwa sasa anakipiga katika ile klabu ya soka ya nchini South Africa ya Kaizer Chiefs, ambaye anaonekana kuwa bado hajapata namba wala hakieleweki katika klabu hiyo takribani miezi 6 kukatika katika timu hiyo. Mimi naitwa Aaron Felix kwa kuendelea kuwa karibu na Global TV kuendelea kupata ripoti mbalimbali za hapa na nje ya nchi, za ndani na hata nje ya nchi. Kubwa zaidi unachotakiwa kuwa moja kati ya wale watu milioni 2 wanaopata taarifa zote, lakini kubwa zaidi ni kutoka Vodacom. Vodacom kwa sasa wanakwambia smart kitochi zipo kwenye maduka yote nchini Tanzania, ambapo unapata GB 24 muda wa maongezi, SMS za kutosha, na kwa kupitia simu hizo basi unaweza kuperuzi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, Twitter, lakini bila kusahau YouTube kuendelea kutazama video mbalimbali, lakini pia Google kwa kuendelea kupata taarifa za ndani na hata nje ya nchi.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.